Bwana awabariki sana. Tuna wasaa pekee sana wa ibada jioni hii, hili likiwa ni juma la maombi ambalo linaratibiwa na idara ya uchapaji. Basi tunakutanika kwa ajili ya kuweza kumwabudu Mungu wetu na kukumbushana umuhimu wa machapisho ya kanisa, machapisho ambayo yametuimarisha katika imani, yametukuza na yamefanya tusimame mpaka leo tuko hivi tulivyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukumbushana umuhimu wake, na ikiwa kuna mahala tulizembea, basi Mungu atusaidie tuweze kuamka tena na kuyapatia umuhimu wa kutosha kama jinsi ambavyo inastahili. Leo ni siku ya tatu, tulianza siku ya Sabato na kwa kweli tunaenda vizuri. Naamini kabisa siku ya Sabato tutahitimisha tukiwa na ushindi mkubwa. Tunaofika tuendelee kuwahimiza wenzetu tuje nao, njoo na mgeni tuweze kubarikiwa pamoja katika vipindi hivi. Jumatano tutakuwa na sadaka maalum ya uchapishaji. Haleluya. Tunahitaji kununua vitabu na kwenda kugawa. Uinjilisti una maeneo, una aina mbalimbali. Njia mojawapo ni kugawa vitabu. Kwa hiyo Jumatano tukija kwenye ibada ni kualike, andaa fedha, ama kama una vitabu leta vitabu. Tunataka kupata vitabu vya kutosha ambavyo tutavigawa ikiwa ni sehemu ya uinjilisti. Kwa hiyo Jumatano patakuwa na sadaka maalum ambayo itaelekezwa katika ununuzi wa vitabu. Ijumaa tutakuwa na fursa ya kusikia shuhuda mbalimbali. Wengi wetu hapa tumeguswa na machapisho ya kanisa. Labda ni kitabu fulani, nini ulikisoma kikakugusa, unajua katika safari yako ya Ukristo. Ijumaa patakuwa na fursa ya kushare shuhuda mbalimbali ambazo tunazo katika imani yetu, hususan katika masuala mazima ya vitabu. Vitabu vimefanya nini katika maisha yetu? Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kuweza kushirikiana pamoja katika shuhuda hizo. Leo baada ya somo tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi tulioko hapa Mwenge na mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, basi tujiandae, baada ya somo patakuwa na maombi maalum pamoja na mambo mengine. Tutaombea wafanyakazi aidha huko kwenye serikali ama kwenye sekta binafsi. Kwa pamoja tutafanya maombi haya ya pekee jioni ya leo, na kesho tutaombea watu wote waliojiajiri, wajasiriamali na wote ambao wamejiajiri. Basi kesho pamoja na mambo mengine tutaombea kundi hilo la watu. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sasa kwenye tafakari yetu jioni ya leo. Somo letu leo lina kichwa kinachosema mradi wa kitabu cha Pambano Kuu. Mradi wa kitabu cha Pambano Kuu ndio somo letu jioni ya leo. Na fungu elekezi linapatikana kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la 10 mpaka fungu la 11, ambapo maandiko matakatifu yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Somo letu leo linasema mradi wa kitabu cha Pambano Kuu. Labda nianze kwa kusema tupo katika pambano. Aidha tunataka ama hatutaki, kwa kuchagua ama kwa kutokuchagua, tupo katika pambano. Na kila mmoja wetu anahusika katika pambano hili, na hakuna ambaye anasimama katikati. Ni aidha tuko upande wa Bwana ama tuko upande wa adui. There is no middle ground, hakuna katikati. Na pambano linapambanwa baina ya wema na ubaya. Uwanja wa mapambano ni katika mioyo yetu. Bwana anapambana na mwovu naye anapambana. Sasa kwa sababu tupo katika pambano, sisi peke yetu hatuwezi kupigana katika pambano hili. Tukienda wenyewe tutashindwa. Ndio sababu Daudi kwenye kitabu cha Zaburi 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya kanisa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Jioni ya leo mawazo yetu yatakuwa yakielekea kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23, katika pambano ambalo tupo ndani yake. Bila Bwana tutapoteza. Daudi alilitambua hilo, ndio sababu yeye akasema mapema kabisa kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu na hivyo sitapungukiwa na kitu.
Mawazo yetu yatajielekeza kwenye Zaburi 23 katika muktadha wa pambano kuu ambalo linaendelea kupiganwa kati ya wema na uovu. Niwaalike tupate kuomba tunapoenda kuangalia sasa pambano hili kuu katika muktadha wa Zaburi sura ya 23. Baba mwema, asante kwa sababu unatupenda. Wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Bwana, tazama tunaenda kuangalia sasa somo la pekee sana na kwamba tupo katika pambano. Unatukumbusha ya kwamba bila wewe hatuwezi kufanya lolote. Fungua bongo zetu tunapoenda kujifunza somo hili, likatusogeze jirani zaidi na msalaba wako wa Kalvari zaidi ya ambavyo ilikuwa jana. Kaa nasi, tulinde, tuongoze. Twaomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Je, katikati yetu kuna mtu ambaye amekariri Zaburi 23 aje aiseme hapa? Karibu mama, njoo. Na kama kuna mwingine pia njoo. Aliyekariri Zaburi 23 yote aje hapa. Kama kuna mwingine pia njoo. Tuseme amina kwa kina mama hawa. Njooni tuone vile wamekariri. Mbarikiwe sana. Njoo hapa, sema Zaburi yote ya 23. Ndiyo somo letu jioni ya leo. Bwana ndiye mchungaji wangu. Haya, karibu, panda hapa juu kabisa. Karibuni sana. Karibu.
Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, japopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Andaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Jamani, tuseme amina kwa mama yetu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Zawadi yako tu ni kwamba robo ijayo usinunue lesoni. Lesoni mimi nitakununulia. Yaani usinunue lesoni ile ya walimu kabisa kubwa. Sawa? Unaweza ukarejea kwenye nafasi yako. Mungu akubariki sana. Haya, tuje kwa mama, tutakuja kwa mama tena hapa. Karibu sana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu katika njia za haki kwa jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe Bwana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Umenipaka. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Haleluya. Ubarikiwe sana. Mpatie microphone mama hapa. Basi na wewe pia lesoni ya robo ijayo unayo. Asante, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu hili naomba nilisome kwa lugha ya Kisambaa.
Sawa.
Amina.
Sawa.
Zumbene mwenilisha senikose kintu. Animaza mwe kibanda chena mgina. Aniga hemazi hangwe na sumila. Aning'aza moyo. Anigwiza sia za kweli kwambia zinajakwe. Hata nikigenda mwe kongoje nalwiza udaa. Seniogohe vibada hambuyu hangwe naimi. Ngoda yako na kome jako vyanishangaza. Wanietea nkande wangu wangu iolele. Mutu wangu ushisha mavuta, tumbi jangu wajitefukiza. Vitana na mbazi vitantongea. Mishosha kwanga kwangu, nikae nyumbai mwa Zumbe. Amina.
Haleluya. Asante sana. Ubarikiwe na kisambaa chako, lesoni unayo. Ubarikiwe sana. Inatia moyo kuona kwamba wakina mama hawa wanaweza kuweka mafungu katika akili zao. Bwana wabariki sana. Sasa leo ndio tunaangalia kitabu cha Zaburi sura ya 23. Tupo katika pambano, na Daudi yeye anasema katika pambano kuu bila Bwana hawezi kufanya lolote. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa twende pamoja. Sehemu ya kwanza, Zaburi ya 23 ni moja kati ya sehemu za Biblia ambazo zinapendwa sana.
Hata ukiona kwenye mabasi barabarani wameandika Zaburi sura ya 23. Unajua Daudi aliandika Zaburi hii miaka zaidi ya 3000 iliyopita. Miaka mingi iliyopita. Lakini maneno haya yameendelea kuwa na mguso wa pekee katika maisha ya watu mbalimbali mpaka sasa. Sasa nisikilize vizuri. Daudi anaandika Zaburi ya 23 katika muktadha wa kondoo na mchungaji. Anaandika katika muktadha wa kondoo na mchungaji. Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, Daudi anachosema ni kwamba akisimama mbele za Bwana, Daudi anasema nafasi yake yeye ni ya kondoo. Maana anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa kuna wawili hapa. Kuna mchungaji. Mchungaji hawi mchungaji bila kondoo. Ili awe mchungaji lazima awe na kondoo. Na mchungaji inayotamkwa hapa sio mchungaji ya pasta. Huyu ni shepherd, kwa maana ya mchungaji wa kondoo. Kwa hiyo dhana ya kwanza, Daudi anasema nikisimama mbele za Bwana mimi si chochote, mimi ni kondoo. Na kama mimi ni kondoo, mchungaji wangu ni nani jamani? Ni Bwana. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa nisikilize vizuri. Daudi anaposimama mbele za Bwana, anachagua nafasi ya kondoo. Daudi hamna kitu anachokijua katika maisha yake zaidi ya kuchunga kondoo. Utakumbuka Daudi maisha yake yote ya ujana na utoto ameyatumia kuchunga kondoo. Hata siku ile nabii anapoenda nyumbani kwa baba yake anataka kumpaka mafuta ya ufalme, Daudi alikuwa yuko kuchunga kondoo. Hakuna kitu Daudi anakijua zaidi ya kuchunga kondoo. Kwa hiyo Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, Daudi anapochagua nafasi ya kondoo, Daudi anawafahamu kondoo vizuri. Anajua sifa za kondoo, anajua tabia za kondoo, anajua madhaifu ya kondoo. Na kwa knowledge ama ufahamu huo, Daudi anasema nikisimama mbele za Bwana, mimi si kitu kingine, mimi ni kondoo. Tunaofuatana waseme amen. Sasa hebu tuangalie sifa tatu za kondoo. Sifa ambazo Daudi anazijua, na kwa kuzijua hizo anasema Bwana ndiye mchungaji wangu na mimi ni kondoo ninayechungwa na Bwana. Sifa ya kwanza ya kondoo, kondoo wana uwezo mdogo sana wa kiakili. Wale mliochunga chunga mtakubaliana na mimi. Kwa maneno rahisi, kondoo ni wajinga. They are fools. Mbuzi wana akili. Kondoo kama si kuongozwa na mchungaji, kondoo wana uwezo mdogo sana wa kiakili. Daudi anajua wanyama hawa na anajua kwamba wana uwezo mdogo wa kiakili. Daudi anasema nikisimama mbele za Bwana mimi ni kondoo. Daudi kwa maneno mengine anasema ufahamu wangu mbele za Bwana ni ujinga. Daudi ni kama anasema mbele za Bwana sina ninachojua. Ili nifike katika pambano hili, ili nishinde katika pambano hili, Daudi anasema nategemea maongozi na hekima ya Bwana kwa 100%. Amen church. Daudi anasema mbele za Bwana sina nijualo. Na nikwambie katika pambano hili tukienda na akili zetu tutashindwa. Bwana ni mjuzi wa mambo. Daudi anasema maarifa yangu, ujuzi wangu si lolote. Anasema ili nishinde katika pambano hili ni lazima nitegemee maarifa na hekima za Bwana. Tukipambana kwa kutumia akili zetu wenyewe tutapoteza pambano. Daudi jioni ya leo anatukumbusha katika kila jambo katika maisha yetu, chagua kutumia hekima ya Bwana. Nimesema jana na juzi, sio kila vita ama sio kila pambano, hata katika maisha ya kawaida tu, sio kila ushindi utaupata mahakamani. Bwana ana hekima. Lolote ambalo linatokea kwako, mwambie Bwana, naomba nilikabili kwa kutumia hekima yako.
Ukiyakabili mambo kwa hekima yako mwenyewe, utaishia kujuta. Kila ambalo linatokea kwako, mwambie Bwana, hebu nipatie hekima yako katika hili. Daudi anasema mimi ni kondoo. Daudi anasema kwa Bwana mimi ni mjinga. Na nikwambie, inalipa kuwa wajinga mbele za Bwana. Yeye ana uwezo, ana maarifa. Tutumie maarifa yake katika kila jambo katika maisha yetu. Katika pambano hili tukienda hivyo tutashinda. Hiyo ni sifa ya kwanza ya kondoo. Sifa ya pili ambayo Daudi anaijua kabisa, sifa ya pili ya kondoo, kwa kweli kondoo ni wachafu. Of course nguruwe ni wachafu zaidi, lakini kondoo pia sio wasafi. Kondoo anajisaidia kwenye banda anamoishi. Ukiingia kwenye banda la kondoo, ukitoka unatoka na harufu ya kondoo. Sio wanyama wasafi. Daudi anasema mbele za Bwana mimi ni kondoo. Ni kama Daudi anasema mbele za Bwana mimi ni mchafu. Daudi anatambua madhaifu aliyo nayo. Daudi akiangalia maisha yake alikotoka, akiangalia njia aliyopita, akiangalia mambo aliyoyafanya, Daudi anasema mbele za Bwana mimi ni kondoo. Kwa maneno mengine Daudi anasema mbele za Bwana mimi ni mchafu. Sistahili chochote kama si neema ya Bwana. Wengi wetu leo tunashindwa katika pambano kwa sababu ya kujaribu kuhalalisha madhaifu yetu. Daudi anakiri, anasema mimi ni mchafu, sistahili chochote. Kama Mungu angefunua mambo yetu hapa yakapita kwenye video, tungekuwa tunakimbiana. Ni vile Mungu anatufichia aibu zetu. Katika juma hili, hebu na tumuombe Bwana atusafishe uchafu wetu. Jamani, haleluya. Daudi anasema mimi ni kondoo, anasema mimi ni mchafu. Na dawa ya dhambi ni kukiri mbele za Bwana na kutubu na kuiacha, sio kuilea na kuificha. Unasema katika hili hata Mungu anajua. Hamna kitu Mungu anajua. Hakuna justification ya dhambi. Anasema katika hili hata Mungu mwenyewe ameona, sikuwa na namna kabisa. Hakuna uhalalisho wa dhambi. Daudi anasema mimi ni kondoo. Daudi anasema mimi ni mchafu. Sifa ya tatu ya kondoo ambayo Daudi anaisema, Daudi anajua kabisa kwamba kondoo wana uwezo mdogo sana wa kujilinda dhidi ya adui. Adui akitokea, kondoo hawana uwezo. Angalia kwa mfano kuku. Akitokea mwewe anataka kukamata vifaranga, angalau kuku atapambana kidogo, atapiga piga mabawa, atamtishatisha, hata kama mwewe atachukua kifaranga, lakini angalau kuku atapambana. Hata mbuzi atapambana hivi pakiwa na shida. Kondoo hatari ikitokea, kitu anachoweza kufanya vizuri kuliko vyote ni kukimbia. That's what she can do best. Anaweza kukimbia. Uwezo wake wa kupambana na hatari ni mdogo. Daudi anasema katika vita hii, katika pambano hili, mimi sina uwezo wa kumkabili adui. Kama si Bwana siwezi kufanya lolote. Sisi ni wadhaifu, hatuna uwezo wa kumkabili adui. Bwana na apigane vita zetu. Amen, church. Unajua shetani anatuwinda. Kuna vita ambazo tunaziona na vita ambazo hatuzioni. Kama Mungu angetufunulia tukaona yote, tungemshukuru Mungu asubuhi mpaka usiku. Kuna watu wanasema sina ushuhuda, sioni Mungu akifanya. Nataka nikwambie Mungu anafanya mengi katika maisha yako. Ni vile sisi hatuoni. Kama Mungu angetufunulia yote, tungemshangilia Mungu kila dakika. Kuna mashambulizi shetani alipanga yaje kwako, lakini bila wewe kujua Mungu aliyazuia. Sauli alikuwa anaenda Dameski, anaenda kuwaua watu wa Mungu. Wale watu wa Dameski walikuwa hawajui lolote. Kumbe kuna mwanaume anaitwa Sauli amepanga kwenda kuwaua, na alikuwa anaenda kuwaua akimaanisha. Sauli akiwa njiani anaenda Dameski, kabla hajafika Dameski, Biblia inasema alikutana na Bwana. Bwana akamkabili Sauli.
Akamwangusha, akampofusha macho. Hakufika Dameski. Wale watu wa Dameski wanakula, wanakunywa, wanasherehekea. Hawana taarifa ya kwamba kulikuwa na Sauli anakuja kuwaangamiza. Yako makina Sauli mengi yalikuwa yanakuja kwako, Bwana aliyazuia. Sauli wa magonjwa, Sauli wa ajali, Sauli wa kila aina. Hata pale kazini kwako walipanga mipango, lakini kabla haijatokea Bwana alimalizana nao. Jamani, haleluya. Daudi anasema sina uwezo wa kupigana na vita, vita zangu ni kubwa. Imepita korona, mwaka juzi imepita hapa. Nani atasimama hapa akasema mimi nilishinda kwa sababu nilikuwa nazingatia kanuni za afya? Nilikuwa navaa barakoa, nilikuwa nanawa mikono, nilikuwa na sanitizer. Nani atasema hivyo? Ni neema za Bwana. Unaendesha gari kwenda Morogoro unarudi salama, ni neema za Bwana. Kuna walioendesha barabara hiyo hiyo hawakufika. Unaenda hospitali unalazwa, unatoka, ni neema za Bwana. Kuna mtu alilala kwenye kile kitanda hakuamka. Unaenda kujifungua hospitali salama. Nasema unajua gyno wangu alikuwa mzuri sana. Gyno yule anajua. Nimeattend the best clinic. I am telling you, kama si neema ya Bwana, hakuna cha gyno, hakuna cha best clinic. Wengine walienda na hawakurudi, wao pamoja na watoto wao. Wengine tumezaliwa vijijini tu, hata mama kwenda hospitali amezunguka nyuma ya nyumba, anarudi ameshikilia katoto, na tulitoka salama kabisa. Ni neema za Bwana. Daudi anasema mimi mbele za Bwana ni kondoo, mimi sina uwezo. Na nikwambie mpendwa, adui ana maguvu. Kama Mungu angeachilia ulinzi wake kwetu, tusingafika popote. Ni Mungu anatulinda. Jioni ya leo tukumbuke kumpatia utukufu yeye. Tuna kazi tulizonazo, hata kama hazitupi mshahara mkubwa sana, lakini angalau tuna kazi. Tunalala ndani ya roof, hatulali barabarani. Hata kama tukae kwenye gorofa, lakini angalau unalala ndani ya nyumba. Sijala mavyakula ya anasa, angalau sijalala njaa. Sina viatu vizuri kuvaa miguuni kwangu, angalau nina miguu basi ya kuvaa viatu. Ni neema za Bwana, na Mungu anatulinda. Kila mmoja ana sababu ya kumshangilia Bwana. Jamani, haleluya. Unasema sina ushuhuda, watu wanapokea neema, mimi niko vile vile tu. Ukikaa ukahesabu baraka na wema wa Mungu anavyokulinda, utasema Bwana asante. Unasema hata kitendo cha kumega tonge la ugali, ukalifinyanga, ukaliweka mdomoni, shetani anataka likosee njia. Na unajua hapa kwenye koromeo kuna kinyama tu kidogo kinazuia njia ya hewa na njia ya chakula. Kile kinyama kikiacha kucheza, tonge likaenda kwenye njia ya hewa, we forget you. Tumemega matonge mangapi na yakawasili tumboni salama. Ni kwa maongozi ya Bwana. Likiingia tumboni salama, kuna watu wamelala pale Mloganzila, sio kwa sababu yoyote ile, walikula kama ulivyokula, vikafika tumboni salama, vikagoma kutoka. Amewekewa mipira kwa sababu havitoki. Lakini siye tunakula, tukienda vinatoka. Ni neema za Bwana jamani, haleluya. Na yote ni kwa sababu Bwana anatulinda. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, kama si yeye nisingalifanya lolote. Ulinzi wake unatulinda. Hatuna uwezo wa kujilinda na adui, lakini Bwana anatulinda nyakati zote. Sasa mchungaji mwema wa kondoo hutangulia mbele na kondoo humfuata nyuma. Haleluya. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Katika pambano hili, katika pambano kuu, nataka nikwambie Bwana ametangulia mbele. Haleluya. Ni wachungaji wa sasa wanaswaga kondoo kwa nyuma. Wachungaji wa Mashariki ya Kati wanatangulia mbele na kondoo wanamfuata. Kondoo hawajui njia, mchungaji anajua njia. Akikata kona wanakata kona, akitulia wanatulia. Mchungaji wetu Yesu Kristo ametangulia mbele. Kabili mambo yako kwa ujasiri, kwa sababu Kristo mchungaji wetu ametangulia mbele yetu. Labda kuna mambo yanakutisha yako mbele, mkabidhi Bwana. Yeye ameshafika kesho. Wewe na mimi hatujafika kesho. Yeye ameshafika kesho, Ameshafika kesho kutwa, ameshafika mpaka mwaka kesho kutwa. Hafungwi na majira wala nyakati. Ametangulia mbele, atasafisha njia yako. Acha woga. Tunaye mchungaji katika pambano hili, ametangulia mbele yetu. Wale vijana watatu walipotupwa katika tanuru ambalo linawaka moto, walikuwa hawana hili wala hili, wametupwa kwenye tanuru, walikuwa tayari kwa lolote, lakini wanapoingia kwenye tanuru wanamkuta mchungaji wao ametangulia ndani ya tanuru. Mchungaji wetu ametangulia mbele yetu. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mchungaji wetu ametangulia mbele yetu, yeye yupo mbele yetu. Zaburi hii ni ya muhimu zaidi leo kwa sababu wengi katika wakati wetu wamepoteza njia yao na wanamhitaji sana mchungaji. Sasa kwa nini zaburi hii inapendwa sana? Ninajua ni kwa sababu sisi wote tunamhitaji mchungaji. Sisi wote tunamhitaji mtu wa kutuongoza katika fumbo liitwalo maisha. Tunasoma kwenye Mathayo 9:36. Mathayo 9:36 anasema, Yesu alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wameonewa na wasio na msaada kama kondoo wasio na mchungaji. Zaburi 23 inatukumbusha kwamba Mungu amesimama tayari ili awe mchungaji wetu katika pambano hili kuu ambalo linaendelea baina ya uovu na wema. Nikwambie, Mungu hayuko mbali. Mungu yuko karibu nasi na anatujali kama mchungaji anavyojali kondoo wake. Sasa jambo moja la mwisho tuangalie katika somo la siku ya leo. Nafikiri tutamalizia kesho. Leo tumalizie kipengele kimoja. Tuangalie identity ya mchungaji wetu ama utambulisho wa mchungaji wetu aliyetangulia mbele yetu. Tupo katika pambano kuu. Sasa mchungaji wetu ni nani? Ukisoma Zaburi 23 fungu la kwanza, mchungaji wetu ama mchungaji wa Daudi ni Bwana. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wale wenye Biblia yako ukiangalia utaona neno Bwana kwenye Zaburi 23 limeandikwa kwa herufi zote kubwa. Angalia Biblia yako, neno Bwana limeandikwa herufi zote kubwa. Hiyo haijatokea tu. The Lord, ile Lord imeandikwa kwa herufi zote kubwa. Tafsiri yake ni nini? Kwenye Biblia neno Bwana lina maana mbalimbali. Maana ya kwanza ya neno Bwana ni Adonai. Adonai maana yake Bwana, mwalimu, kiongozi. Ukiona imeandikwa Bwana B kubwa, zingine zile ndogo, hiyo maana yake Adonai. Adonai ni Bwana, mwalimu, kiongozi. Kuna neno la pili Bwana katika Biblia linaitwa Yahwe. Yahwe ni jina binafsi la Mungu. Daudi anaposema Bwana kwenye Zaburi 23 anamaanisha Yahwe. Daudi anasema Yahwe is my shepherd, kwa maana ya Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ni Mungu mwenyewe. Pale katika jangwa lile Musa anatokewa na Mungu, kichaka kinawaka moto, akamuuliza wewe ni nani? Bwana akamjibu akamwambia mimi ni niko ambaye niko. Maana yake mimi ni Yahwe. Yahwe ni Mungu mwenyewe. Wayahudi hawatamki jina Yahwe. Myahudi akiandika Yahwe anapaswa kutumia kalamu moja kuandika Yahwe, alafu anaitupa, anachukua kalamu nyingine. Uwezi ukaandika Yahwe ukaandika na maneno mengine. Kalamu ya Yahwe inaandikwa Yahwe moja, alafu unaitupa mbali, unaandika. Ukitakiwa kuandika tena Yahwe, unatafuta kalamu nyingine mpya, unaandika Yahwe. Ile kalamu unaitupa, maana huwezi ukachanganya Yahwe na vitu vingine. Bwana ni mkubwa jamani, haleluya. Yeye ni muumbaji. Yahwe ni Alfa na Omega. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya kanisa. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Wapendwa, Bwana wa Daudi ndiye Bwana wetu pia. Ndiye mchungaji wetu ambaye anapigana katika pambano ambalo liko mbele yetu. Sasa tutaishia hapo leo, tutaangalia tena kesho. Pointi ya msingi ni kwamba tupo katika pambano, na bila Bwana, bila Yahwe hatuwezi kufanya chochote. Katika juma hili la uchapaji, hebu na itoshe kwanza kujua ya kwamba tupo katika pambano. Pili, kujua zile sifa kuu tatu na kuzikubali. Mtu mmoja nimewahi kufundisha hili somo mahala fulani, akasema unajua sisi wa Afrika tunapenda kuchukua nafasi zile mbaya mbaya, makondoo sijui nini. Nikasema Daudi alikuwa mfalme. Nani amekuwa mfalme katikati yetu hapa? Alikuwa mfalme wa taifa kubwa, taifa la Israeli. Daudi alikuwa mtu tajiri, bilionea. Pamoja na vyote anasema mimi kwa Bwana ni kondoo tu. Kwako ka elimu uliko nako, tumalimali ulitonato si lolote. Daudi alituzidi katika vyote. Alituzidi cheo, alituzidi heshima, alituzidi maarifa, alituzidi utajiri. Pamoja na yote akasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Napendekeza kwako jioni ya leo, mfanye Bwana kuwa mchungaji wako. Unapoamka asubuhi, mfanye Bwana kuwa mchungaji wako. Na nikwambie, akiwa mchungaji wako hutapungukiwa na kitu. Amen church. Kwa sababu yeye atakuongoza salama. Wangapi jioni ya leo wanasema Bwana, najua kwamba nipo katika pambano. Na zile nyakati ambazo ulipoteza ni kwa sababu ulimwacha Bwana. Hakuwa mchungaji wako. Akiwa mchungaji wako hutapoteza. Utasimama imara nyakati zote. Hutamtenda dhambi. Ukimkabidhi fadhaa zako, ukamwambia Bwana pigana kwa niaba yangu. Hajawahi kumwacha mtu. Ni sisi huwa tunamwacha. Mungu hajawahi kutuacha. Huwa sisi tunaondoka na tunarudi. Unasema Bwana, kuna wakati nilikuacha. Nataka kukufanya uwe mchungaji wangu. Na ninajua kwamba nipo katika pambano. Pambano la kiroho. Labda una pambano katika familia yako. Labda una pambano mahala pako pa kazi. Labda una pambano sijui wapi katika biashara yako, ama una pambano katika afya yako. Pambano kuu, mwovu anatumia kila mbinu. Anaweza kuattack afya yako, anaweza kuattack familia yako, anaweza kuattack kazi yako ili uyumbe na aweze kukushinda katika pambano hili. Unasema Bwana, nataka kuacha, nataka kukufanya uwe mchungaji wangu. Kuna wakati huwa tunajifanya sisi wenyewe kuwa wachungaji wetu, hatufiki popote. Kama ndiyo nia yako, simama pamoja nami tunapoenda kufanya maombi jioni ya leo. Simama pamoja nami. Labda niombe tutembee tuje hapa mbele. Tembee tuje hapa mbele. Karibuni sana, tembee tuje hapa mbele. Tunapoenda kumkabidhi Bwana njia zetu. Tupo katika pambano, na bila Bwana hatuwezi kushinda pambano hili. Sogea hapa mbele. Mzee Kiravu, naomba uje hapa juu tafadhali. Sogea hapa mbele. Nipate na mama mmoja anayejitolea, naomba uje hapa juu kwa ajili ya kwenda kwenye maombi. Mama tu mmoja anayejitolea, naomba usogee hapa mbele tunapoenda kwenye maombi wakati wa leo. Asante mama, karibu sana. Karibu sana. Wale ambao mnafuatilia kwa njia ya mtandao, Bwana akubariki. Tuenda kwenye maombi sasa. Endelea tu kuungana pamoja nasi. Mungu wetu yuko katika ibada hii na anasikia maombi yetu. Sasa mama ataomba kwa ajili ya pambano kuu. Mungu atushindie. Bwana afanyike mchungaji wetu nyakati zote. Wema na uovu unapambana, na nimesema shetani anaweka mbinu zozote zile ili atushinde. Bwana atushindie. Leo tumesema tunaombea wafanyakazi. Mzee Kiravu ni mzee mstaafu, amepita kwenye utumishi huu, atatuombea sisi ambao bado tuko makazini. Mungu atutetee, Mungu atutendee. Katika kazi zetu aliwainua watu zamani, akatuinue hata na sisi pia. Wakati mzee anaanza kuomba, wafanyakazi mtainua mikono yenu juu. Hata kama wewe sio mfanyakazi, lakini mke wako ni mfanyakazi, baba ni mfanyakazi au mama, inua mkono juu kwa ajili yake. Twende katika magoti yetu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mbinguni, Mwokozi wetu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, jioni hii imekuwa jioni ya pekee sana kwetu Baba. Sante kwa sababu umetuwezesha kuwepo mahali hapa katika hekalu lako. Sante kwa sababu umefungua masikio yetu, umefungua na mioyo yetu na tumesikia sauti yako. Asante kile ambacho Bwana kimenenwa kwetu jioni ya leo. Baba, asante kwa sababu ingawaje tumekuwa tukijifunza sana siku zote kuhusu Zaburi, leo umejifunua kwa njia ya pekee sana kupitia kwa mtumishi wako, na hakika Bwana tumeona uso wako. Na sasa jioni ya leo Baba, tunapokuja mbele zako, tunakuja kwa ajili ya maombi maalumu kwa ajili ya wenzetu ambao ni wafanyakazi. Wengine wanafanya serikalini, wengine wanafanya katika mashirika, wengine wanafanya katika maeneo mbalimbali, mashirika binafsi, kampuni binafsi, na katika sehemu zote ambazo Bwana kila mmoja anajitoka asubuhi kwenda kwa ajili ya kutumika. Baba, tunawaleta mikononi mwako jioni ya leo. Baba, tunatambua umuhimu wao, kwamba ni kwa ajili yao ndivyo sababu hata nchi ipo katika hali yake. Uchumi wote unawategemea wao. Watende kwa jinsi ambavyo ungependa wafanye, watende kwa jinsi ambavyo Bwana umewainua, na tunajua katika hilo wanapitia changamoto nyingi. Baba, tunakuomba sana jioni ya leo kwamba hebu kwa neema yako Baba, hebu kwa neema yako kila mmoja wao hawa walioinua mikono hapa na hata ambao hawako hapa, wengine wako nyumbani, wengine wako kazini hata sasa, tunakusihi kwa neema yako uwapatie afya njema. Baba, uwabariki kwa jinsi ya pekee sana, kila mmoja kwa jinsi yake Bwana, kwa mahitaji yake. Baba, hebu watendee kwa jinsi itakavyokupendeza. Baba, tunakusihi kwamba shetani anapowazingira, anapowazunguka, Baba, kemea, kemea Bwana katika jina lako Yesu. Lakini tunajua Baba kwamba hasa watumishi wako ambao wanaliita jina lako wanapitia changamoto zaidi. Tunakusihi kwa neema yako Bwana uwazingire kwa moto. Baba, wazingire kwa moto watumishi wako, hata pale ambapo shetani anataka kuwafanya waweze kuonekana kwamba hawastahili, Baba, wao waweze kuonekana zaidi machoni pako kwamba wanastahili. Na uwapiganie, uwabariki, uwashindie, na zaidi ya yote Yesu, waweze kusonga mbele, kifua mbele, wakikutumainia na kukutegemea, wakitamani kwamba pamoja na hayo yote Baba, kubwa zaidi ni ufalme wa mbinguni. Tunaombea kila mmoja wetu, kila mmoja wao, familia zao zote. Baba, tunaomba kila mmoja asikose nafasi katika ufalme wako. Neema yako na ionekane kwao siku zote, na upendo wa Baba na ushirika Roho Mtakatifu ukiwazingira. Ndilo ombi letu, ndilo ombi langu jioni ya leo. Naomba katika jina lake Yesu, amen.
Baba yetu mwema uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana Bwana. Asante sana kwa namna pekee kutuwezesha wote tuko hapa katika nyumba yako. Tumepiga magoti mbele zako Bwana, tunakuja kwa unyenyekevu, si kwa sababu sisi ni wema, lakini ni kwa sababu rehema zako zinaendelea kutushikilia. Pamoja na udhaifu wetu, pamoja na mapungufu yetu, Bwana, mkono wako haujatuacha. Jioni ya leo Bwana, tunakushukuru sana kwa somo la leo, somo la kondoo, somo la mchungaji. Asante sana kwa sababu ni mchungaji wetu mwema. Hutuachi sisi kondoo ambao hatujui mahali pa kwenda, hatuoni. Tunakuhitaji katika maisha haya Bwana, tusaidie. Pambano kubwa kati yetu Bwana ni pambano la uovu na wema, pambano ambalo lilianzia juu mbinguni, na muovu na malaika zake hawalali kwa sababu wanajua wana muda mfupi sana Yesu unarudi. Tusaidie Bwana katika familia zetu Bwana, Changamoto mbalimbali nyingi ambazo zinapatikana katika nyumba zetu. Shetani anapotuletea majaribu mbalimbali kwa watoto wetu, vijana wetu, baba, mama, pambano hili Bwana tupatie ushindi wa pekee kwa sababu ulishinda msalabani kwa ajili yetu. Turehemu Bwana, tusaidie Bwana. Pambano linaendelea hata katika kanisa, machafuko mbalimbali yanapoendelea katika kanisa, katika nyumba yako Yesu. Hebu simama Bwana, wasimamishe watu wako ambao wako imara, watu ambao watasimama na kutetea kweli yako mpaka utakaporudi. Turehemu Bwana, jioni ya leo tunakuja kama tulivyo, tutakase na damu yako. Tunapoondoka sasa Bwana, tupatie amani yako, tembea nasi tena kesho kwa neema yako, turudishe kwa mkono kwa rehema, tuendelee kujifunza ukuu wako, tuendelee kujifunza rehema zako, tukingali tuna muda. Kabla muda haujaisha Bwana, tusimame imara tukuona utakapokuja mara ya pili. Ninakushukuru sana kwa mtubu wetu anapoendelea kutoa masomo haya. Mbariki sana Bwana, mtumie Bwana, gusa mioyo yetu na maisha yetu, tupatie badiliko la kweli, ili tusimame hadi siku utakapokuja, tutakapokulaki mawinguni pamoja na watakatifu wote. Ndivyo niombavyo nikiamini katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Bwana tubariki sana. Amen.